Isa, wewe kama wewe utasemaje? Hivi kama utaharibu haribu wewe mwenyewe mwenyewe, eh?
Jamani, usimsala Manka ananipa. Mimi ni haribu, siwezi haribu Manka. Kuna kipara hiki cha hivi, si tunajua kipara kile. Kile ni elimu.
Kipara cha elimu.
Kipara cha elimu.
Kwa hiyo huku ana nywele, huku ana nywele, hapa katikati hamna.
Katikati hamna kitu. Pap, alafu kinapakwa mafuta fulani. Yaani kile si hata kipakwi mafuta. Kinakaa chenyewe tu.
Kinakaa chenyewe.
Maana yake huyu mtu ni ana pesa na ni msomi. Kuna kipara cha hapa.
Isa, ngoja kwanza.
Naam.
Tu hapo kwenye kipara.
Naam.
Watoto wengi wakizaliwa wanazaliwaga namna hiyo. Kwa hiyo unataka kusema wale ni maprofesa wakiwa watoto?
Yaani mtoto ni profesa mkubwa sana.
Aha.
Kama laiti angeongea, angekuambia mama anaona nini.
Aha.
Ungeshtuka.
Oh.
Mtoto ni profesa mkubwa kwa sababu ana uwezo wa kunasa mambo mengi.
Na ndio maana anazaliwa na kipara namna hiyo.
Mtoto ni msomi. Ndio maana huwezi somesha jitu zima kama wewe Manka.
Mpenzi mtazamaji wa B2B, umeelewa? Kama kuna katoto kako hapo kalizaliwa kanalia kaa kaa, ukikaangalia hapo wakuta kana nywele wa zamani tulikuwa tunasema jamani amezaliwa hivi kwa sababu baba yake alikuwa anavaa sana kofia. Ah ah. Isa amesema huyo ni profesa.
Huyo ni profesa kweli. Bwana, hichi kipara cha hapa, hicho ni profesa. Hatukatai.
Tuendelee.
Kuna kipara kiko kwa hapa. Hivi vipara ni vya kawaida tu, ziki tu.
Ziki za dunia, mshahara, njaa, matatizo, njaa, umaskini.
Ziki media. Ziki jamani. Shida. Manga ni mambo ya shida.
Kama kipara changu kiko hapa mbele juu ya kombo, hiyo ni shida na matatizo.
Shida na matatizo kweli.
Hayo sio maneno yangu, maneno ya Isa.
Maneno yanatoka B2B. Alafu Manga kuna kipara kingine. Kiko kinaotaga kwa hapa nyuma kipara.
Huku nyuma.
Kinaitwa mvizio.
Haja.
Kipara cha mvizio. Kile kipara Manga, kile kipara cha mvizio. Kile kipara ni mawazo makali.
Hivi hichi kipara producer wetu hana wewe.
Tutafukuzwa kazi. Tutafukuzwa kazi.
Tusijadili siku nyingine tuje.
Tusiseme
Mpenzi mtazamaji, msiseme kama tumeulizia habari ya meneja wetu wala director wa hapa, lakini nikudokezee kuna director wetu hapo hicho kipara anacho.
kabisa. Anacho kweli. Sasa Manga, hichi kipara cha hapa nyuma cha mawazo, kile kipara mtu ni cha mawazo, ndani yake hana hela, hana kazi, hana mke, hana mtoto, kwenye dunia hii wakufa tu.
Aha. Aha. Wala. Hana haja ya kuishi. Hana haja ya kuishi.
Sasa tunafanyaje sasa?
La.
Maana
Sasa kwa hichi cha hapa ni umaskini.
ni umaskini tu
Lakini hiki kingine sasa umaskini na kujumlisha.
Ukijumlisha mawazo, yaani ukajumlisha mawazo Manga. Yaani lakini mimi angalieni jamani, hii vipara vipara, ila wanasema mimi mwisho nitakueleza kitu ili tusitafutane ubaya, ili tusitafutane ubaya, nitakueleza kitu kabisa.
Kabisa. Hamna shida. Tuelezane.
Tusionane wabaya.
Mpenzi mtazamaji, bado uko na mimi Manka Kinambo na mwenzangu Isa hapa B2B. Tunazidi kukuletea habari nyingi kuhusu vipara. Leo tuko tunazungumzia vipara. Sasa Isa, hebu ngoja nikwambie. Kwa hiyo sasa kama mtu ana kipara hapa cha mbele hiki ulichosema cha umaskini sasa. Sasa je, afanyaje? Aache kutafuta pesa kwa sababu tayari ameshajigundua yeye ni maskini wa kutupwa, au afanyaje? Fukara.
Hapana, mimi siwakilishi hivyo, na yani maana yake nanawa mikono hapo kwenye hicho kipara. Yaani maana yake nasema hivi, hichi kipara mtu atafute hela aishi, kwa sababu tuna mwisho wa siku tunasema Mungu ndo kutoa maumbile, basi Mungu ndo kakupa hicho kipara, usikasirike, ni cha kwako, mzigo wa kwako ubebe, si tupeleke wapi sasa? Kipara cha kwako, pambana nacho, tafuta hela, tafuta maisha, ukipata basi kitaongezeka, utakuwa ni profesa wewe. Umewini maisha. Ndio hivyo Manga, hamna jambo jingine.
Hai. Mpenzi mtazamaji, mambo yako vizuri na hivi ndivyo tunavyoenda kuhitimisha kipindi chetu. Ulikuwa na mimi Manka Kinambo na mwenzangu Isa, tulikuwa tunaongelea mambo ya vipara. Ni hapa B2B Production, B2B News. Mambo ni moto. Tukutane tena kwenye kipindi kingine. Nimekuambia mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine kizuri. Unasemaje Isa?
Na mimi ndio hivyo hivyo ninavyosema kwamba waendelee kufollow, waendelee kutufollow kule Facebook, Instagram, kote mpaka kule YouTube watatukuta B2B, tunafanya mambo mautundu, maujanja, utatuona.
Yeah.
Sasa hivi tunapiga hatua kabisa.
Kabisa.
Tutafika mbali.
Walete na matangazo.
Walete na matangazo, biashara zinafanyika, hamna kitu kibaya.
Tunapokea.
Ndio kama hivi ulivyoniona nimevaa langu suti yangu hapa.
Vipindi mbalimbali vipo na vipindi vitazidi kuongezeka na wafanyakazi tutaongeza hapa B2B.
Karibuni sana. Karibuni sana.
Bye.